Alhamdulillahi alladhi ansha'ana min al-adami ila al-wujud wa ta'ajjala bitai ma'azati wa su'udi wa akhrajna min al-dhulumati ila an-nuri wa anna Allaha bin-nas la ra'ufur rahim. Ahmadu wa ashkuru ala ni'ma la tuhsa wa astaghfiruh wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul akbar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidu man anzara wal nashar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rasul. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitambue hudhuri yote ikiongozwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu Mheshimiwa mzee wetu Mzee Kobero, lakini ikisimamiwa vyema na shekhe wetu, fahari yetu, nuru yetu, Shekhe Mbaruk Ibn Suleiman Mbaruk, akiwa pamoja na mzee wetu, mshauri wetu Mzee Ibrahim Haji. Kwa kuwa msharifishwa, turidhike na hayo. Nilipokuwa nipo hapa, nilikuwa naiangalia hadhara pale ilipoanzia mpaka ilipofikia. Nimeona imekaa katika mkao wa thamani kubwa sana, na nilipoambiwa nisimame yakanijia ya kusema. Kamkumbuka mwanachuoni mmoja alikuwa maneno yake anasema, man lam yurifka la tuhtarimuka, yule ambaye asiyekujua hawezi kukuthamini na wala kukuheshimu. Maneno haya yanakwenda sawa na kisa maarufu chenye anwani Saa ya Babu, Urithi wa Baba. Baba kabla hajafa alimwambia mwanawe, mimi ninayo saa niliyopewa na babu yako ina miaka 200 na zaidi, nataka nikuzawadie wewe, lakini kabla sijakupa nataka uende kwa sonara ukaone watainunua kwa shilingi ngapi. Kijana akatoka kaenda kwa sonara. Aliporudi akasema, sonara amesema atainunua saa hii kwa shilingi 15,000 kwa sababu imezeeka sana. Baba akamwambia, nenda tena kwenye maduka ya vyuma chakavu naye tuone watainunua kwa shilingi ngapi. Kijana akaenda, aliporudi akamwambia, wamesema watainunua kwa shilingi 1,000 kwa sababu imeshakuwa skrepa, haifanyi kazi tena. Baba akamwambia, sasa nenda sehemu ya mwisho katika jumba la makumbusho tuone nayo watainunua kwa shilingi ngapi. Kijana akaenda, aliporudi akasema wao watainunua kwa milioni 20 kwa sababu wanatafuta vitu vya thamani vyenye manufaa kwa jamii. Baba akasema, Nilifanya haya nilitaka ujue thamani ya kitu ni pale kinapokwenda katika sehemu yake sahihi. Thamani ya kitu kikienda katika sehemu yake sahihi kitathaminiwa. Na mimi niliangalia hadhara hii imekuwa katika mazingira haya kwa sababu mwandaaji ni mtu sahihi. Lakini pia hata Qur'an ikienda sehemu yake sahihi itathaminiwa. Hata ilmu ikienda sehemu yake sahihi itathaminiwa. Lakini hata madaraka yakienda sehemu yake sahihi yatathaminiwa. Lakini vile vile hata fedha ikienda sehemu yake sahihi itathaminiwa. Uchukue mfano mmoja wa fedha. Leo hii ukachukua noti ya shilingi 10,000 ukampa mtoto ambaye anatambaa, huyu mtoto atachokifanya hii pesa ataichana au ataitafuna. Lakini chukua pesa hii mpe mtu mzima, ataichukua vizuri, ataiweka mfukoni kama alivyofanya shekhe wangu. Nini thamani ya kitu? Ni pale kinapokwenda katika sehemu yake sahihi. Ndugu zanguni, maksudi yangu tuyathamini mambo haya. Thamini mambo haya, tuyafanye katika wizani kama huu, kwa sababu sisi ndio watekelezaji wa kufanya hivyo. Nafasi yoyote utakayokuwa, basi jitahidi kufanya, hata kwenye mtaa fanya hivyo, sababu thamani ya kitu inakwenda pale inapokuwa katika sehemu yake sahihi. Hata misikiti, sisi ndio wenye kuitengeneza misikiti. Mfano mzuri, msikiti wa Kione, waliangalia watu ambao waliokuwa wanaojua thamani ya ule msikiti ni wale wenyewe, na wamefika pale. Na hata madrasa, tuzitengeneze madrasa zetu, tuitengeneze misikiti yetu, lakini twarika yetu nayo tuitengeneze. Leo kidogo sio kama nilivyoiona mwaka jana. Leo mmepungua watu wa twarika, jua udhuru, lakini nilitaka nijua leo mtajaa sana. Kafikiria thamani ya kitu ni pale kinapokwenda katika sehemu yake sahihi. Nirudie kusema, tuzipambe shughuli zetu, tuzithamini shughuli zetu. Kati ya mjafika walizungumza wazungumzaji watatu. Mmoja alikuwa anaonyesha thamani ya mtoto kwa mzazi, lakini mzungumzaji wa pili alikuwa anaelezea thamani ya mzazi kwa mtoto, lakini mzungumzaji wa tatu yeye alikuwa alihimiza umoja. Yote ni mambo mazuri tunataka tuwe nayo. Thamani ya kitu ni pale kinapokwenda katika sehemu yake sahihi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.